Taskini zipo nyingi, anachokizungumza sio ule ujumla wake, ana maana taskini hizi za anaswiri na zenyewe zimegawanyika. Sawa? Nafikiri zinaweza zikapatikana kama taskini zinaweza zikawa kama sio 10, basi zinaweza zikawa 7 ama 6 taskini za anaswiri za kusoma zile elementi zile ngapi? Zile anaswiri zile za asili, zile nukta za fardi. Ndicho anachotuambia kwamba katika aina ya taskini hizi pia zipo nyingi, achilia ule mjumuiko wa taskini zote kwa ujumla zipo nyingi katika wanazuoni wa elimu hii, lakini anasema hizo zote wote wanarudi kwenye kanuni hii, kwenye kanuni moja. Hapo nielewe vizuri, wanarudi kwenye kanuni moja kwa maana ya zile pointi za fardi, si kanuni moja ile ya taskini hurufu tuliyoanza kuisoma. Ile haimo, ile tumeimaliza, tumeshatoka, tumeshaona mambo yake. Hapa nazungumzia zile pointi za fardi. Kuna taskini mbalimbali, hii tutakayoisoma na nyingine ambayo ni tofauti na zile tutakazo zisoma. Sawa? Sasa nasema mpangilio wa nukta ni kama ifuatavyo. Mpangilio wa nukta ni kama ifuatavyo. Sawa eh? Mpangilio wa nukta ni kama ifuatavyo. Anasema nukta ya moto. Sawa eh? Nukta ya moto anasema ni nini? Ambayo ya moto anasema hupewa nini? Hupewa namba 1. Sawa? Lakini pia anasema nukta ya nini? Nukta ya upepo, nukta ya upepo hupewa namba ngapi? Hupewa namba 2. Sawa eh? Lakini pia anasema nukta ya maji hupewa namba ngapi? Namba 3. Lakini pia nukta ya udongo hupewa namba ngapi? Hupewa namba 4. Sawa eh? Pewa namba 4 nukta ya udongo. Sasa kama hivi ndivyo, tunarudi hapa. Hapa tunafanyaje? Tunarudi hizi namba alizosema kwenye hizi nukta za hii shikeli. Hapa tayari tumeunda shikeli hapa yenye mistari minne na kwa tabia 4, japo hatujajua itakuwa ni shikeli gani, ila akatuambia tu nukta ya kwanza ni 1, nukta ya pili ni 2, nukta ya tatu ni 3, nukta ya nne ni 4. Hajatuambia ni shikeli gani, lakini tayari kwa muundo wa shikeli ni mistari minne, tayari hii ni shikeli. Sasa hapa tunarudi kama hivi ndivyo, hizi namba tunazirejesha katika herufi za kiabjad, katika herufi 28. Zinazaa herufi gani hizi namba? Sawa? Hapa kwenye 1 tunapata kuna nini? Kuna alif. Hapa kwenye 2 tunapata kuna nini? Kuna b. Hapa kwenye 3 tunapata kuna nini? Kuna jim. Hapa kwenye 4 tunapata kuna nini? Kuna dali. Sawa walimu eh? Kwa lugha nyingine hii ni taskini ya anaswiri zile za asili, lakini kwa jina lingine tunaita kwamba ni taskini al-abjadiyya. Kwa hiyo hii ni taskini al-abjadiyya, al-abjadiyya. Sawa eh? Kwa hiyo kumbe, kwa maana nyingine taskini inayofuatia kuisoma hapa tunasoma taskini ya al-abjadiyya. Lakini taskini ya abjadiyya ipi? Ya anasiri zile za asili. Kwa hiyo kumbe kuna taskini nyingine ya kutumia hizi nukta za asili ambazo itapewa jina lingine kutoka katika zile herufi 28. Ile taskini ya kwanza imejumuisha herufi zote, lakini hii tunaisoma hapa imechukua zile herufi 4 za mwanzo, zile za abjad. Twende pamoja tutaona. Sasa anasema maana kwa ufupi, katika elimu hii nukta 4 za asili, moto, hewa, maji na udongo, zina mpangilio maalumu wa namba, ingawa njia za maelezo zinaweza kutofautiana.
Zile nilizoambia taskini zingine sawa, zinaweza kutofautiana, lakini msingi wake ni mmoja. Sawa eh? Akasema kwa msingi huo idadi ya shikeli ya hayani ni moja kwa sababu ina nukta moja ya nini? Ya moto iliyo wazi na iliyofunguka. Sawa mashehe zangu eh? Hapa anakuja kutuanza kutuelimisha sasa kwamba hiyo taskini la anaswiri ilipangwa vipi, kwa kanuni gani? Anasema mfano shikeli ya hayani. Shikeli ya hayani si inaandikwa hivi mashehe, sawa eh? Si ndio inaandikwa hivi shikeli ya hayani. Sasa sisi tunachokifanya sisi tunachukua hii hesabu hii, kwa maana hizi herufi za kiabjad tunaziingiza hapa katika ile hesabu. Hapa kwenye nukta iliyofunguka tunaandika moja, hapa kwenye hizi nukta za upepo tunaweka mbili, kwenye nukta za maji tunaweka tatu, kwenye nukta za udongo tunaweka nne. Ndiyo hapa anatuambia hivi, sawa eh? Ahayani, idadi ya shikeli ya hayani ni moja, kwa maana ni hii moja hii hapa juu hapa. Kalamu nazo zimeisha mashehe. Haya, idadi hii ya hayani ni ngapi? Ni moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo shikeli ya hayani ina nukta moja ya moto iliyo wazi na iliyofunguka. Kama nilivyokuambia ni awali hapa kwenye shikeli ya qabdhu dakhila kwamba tunasoma hii taskini inazingatia zile nukta zilizofunguka. Kwa hiyo shikeli ya hayani idadi yake ni moja. Kwa kama idadi yake ni moja, kwa sababu gani? Kwa sababu hii ya kwanza hapa ambayo ni ya moto imekuwa ni ya fardi, na hizi zingine zote huku chini zinakuwa zimekufa, hazina kazi. Sawa eh? Haya, utanielewa tu. Anasema na shikeli ya Nasratul Kharija, na shikeli ya Nasratul Kharija si ndio hii hapa? Hii hapa shikeli ya Nasratul Kharija. Sawa eh? Akasemaje? Akasema shikeli hiyo idadi yake ni tatu. Kwa sababu gani? Ina nukta ya moto na hewa zilizo wazi au zilizofunguka. Nukta ya moto ni moja na nukta ya hewa ni mbili, yaani moja jumlisha mbili tunapata tatu, na jumla yake inakuwa ni tatu. Tunafanya vile vile, tunachukua zile herufi za kiabjad au ile idadi ambayo inarudi kwenye abjad. Tunachukua hapa moja, hapa mbili, hapa tatu, hapa nne. Sawa? Sasa hii taskini yetu inazingatia zile nukta za fardi. Kwa hiyo hii hapa moja, hii hapo, hapa kwenye upepo kuna mbili. Kwa hiyo tunajumlisha moja jumlisha mbili tunapata sasa ngapi? Na tatu. Kwa hiyo hii ahyani idadi yake ni ngapi? Ni tatu. Sasa hii niwarudishe nyuma. Hii moja hapa kwenye ahyani ndio inaenda kutuonyesha kwamba huyu ahyani katika hii taskini la anaswi, katika kujua shikeli ya kwanza na ya 16 ni ya wapi, ndio inaenda kutuonyesha. Ndio maana ya haya maneno tunayosoma hapa. Kwa hiyo hii taskini la anaswi ahyani ni shikeli ya kwanza, lakini kwenye hii taskini la anaswi, hii shikeli ya Nasratul Kharija kwenye hii taskini la anaswi ni ya ngapi? Kwenye ule mpangilio inakuwa ni shikeli ya tatu. Tutakuja kuona. Lakini pia anasema na umbo la qaddu dakhila idadi yake ni sita kwa sababu ina nukta ya hewa na nukta ya udongo zilizo wazi zilizofunguka. Nukta ya hewa ni mbili na nukta ya udongo ni nne. Nne ukijumlisha mbili ukijumlisha nne ni sita. Hivyo jumla yake ni ngapi? Ni sita. Shikeli gani? Shikeli ya qaddu dakhila ambayo nilianza kuitolea mfano hii hapa. Kwa hiyo hapa tunasema moja, hapa kwenye upepo mbili, kwenye maji tatu, kwenye udongo nne. Sasa sisi tunataka hizi pointi, sawa, zilizo hizo za fardhi. Kwa hiyo tunachukua mbili, tunajumlisha udongo nne, tunapata sawa na ngapi? Na sita. Kwa hiyo shikeli ya qaddu dakhila idadi yake ni sita. Kwa hiyo katika hii taskini tunaenda kuisoma hii shikeli ya qaddu dakhila itakaa mlango wa ngapi? Mlango wa sita. Sawa eh? Haya, pia anaendelea kusema na kwa mpangilio wa idadi ya anaswiri hivi Na kwa mpangilio wa tabia za kianasiri hivi nikaanzisha taskini maalum nikaipa jina taskini ya mpangilio wa aina za nukta za tabia zile za kianasiri zile za asili, na nikaipendelea shikeli nyepesi kuliko shikeli nzito baada ya shikeli ya 10, baada ya shikeli ya 10. Sasa hapa twende tukaone kitu kimoja hapa, tukaone kitu kimoja, tukaone kitu kimoja hapa. Tufanye hivi hapa, tufute hapa, tufute ili haya maelezo tuyaelewe vizuri, lakini pointi tumeielewa sawa. Hapa tunatakiwa tufanye hivi, tukia tufanye hivi, tufanye hivi, tuchore vizuri hapa angalau ili ziweze kuenea sawa. Moja sitatosha hapa, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 6. Sawa eh? Sawa, fanya hivyo. Hapa nivunje hapa, ni padogo mno. Sawa. Baada ya kufanya hivyo, tukaingize namba hapa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa sasa tupate sasa zile shikeli tunazozijua, zile shikeli tunazozijua 16 kwa taskini la anasi, tunatakiwa tujue ya kwanza ni ipi, ya tano itakuwa ni ipi, mpaka mwisho wake. Tunatakiwa tufanye nini? Tuzifahamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzipange hapa ili kuweza kujua. Sawa eh? Haya, tunaanza na shikeli ya hayani. Tumeshasema kwamba shikeli ya hayani idadi yake ni moja, tumeingiza herufi za kiabjadi tumeona. Kwa hiyo hapa itakaa shikeli ya ahyani hapa, sawa eh? Tunakuja naswatul kharija tumeshaona, sawa eh? Kwamba ni ya tatu, itakuja itakaa hapa, sawa eh? Qaddu dakhila tumeshaona ni ya ngapi? Ni ya sita. Kwa hiyo itakuja itakaa hapa, sawa eh? Tunaona itakuwa ni ya ngapi? Ni ya sita, sawa eh? Haya, tunatafuta shikeli nyingine. Shikeli gani? Tumwangalie jaudala, tumwangalie shikeli ya jaudala, ni huyu hapa. Tunampa zile herufi za zile namba za kiabjad: 1, 2, 3, 4, sawa eh? Kwenye moto ana moja, tunajumlisha. Kwenye upepo ana mbili, tunajumlisha. Kwenye maji ana tatu, lakini ni maji ambayo yaliyokufa, sawa eh? Hatuihitaji. Kwenye udongo ana nukta moja ya fadi ambayo ni nne, tunajumlisha, tunapata ngapi? Ni sawasawa na saba. 1 jumlisha 2 ni 3, 3 jumlisha 4 ni 7. Kwa hiyo shikeli ya jaudala itakaa namba 7 hapa. Sijui tunaelewana vizuri mashehe, hii taskini ilivyopangwa. Na taskini hii mara nyingi watu wanapendaga kuitumia sana kwenye idadi ya kujua mambo ya mimba na kadhalika, kama nilivyosema katika somo lililotangulia. Haya, tukamwangalia nakul hadi, hayo mambo tutakuta mbele huko. Sawa, nakul hadi huyu hapa. Hapa ni 1, 2, 3, 4. Sawa? Kwenye moto kuna moja, kwenye upepo kuna mbili, lakini imekufa haina kazi. Kwenye maji kuna tatu, tunajumlisha. Kwenye udongo kuna nne. Sawa? Sasa 1 jumlisha 3 ni 4, 4 jumlisha 4 ni 8. Kwa hiyo nakul khadi tunapata kwamba ni shikeli ya ngapi?
Ni shikeli itakayokuwa namba 8 kwenye taskini hii ya Al-Anaswiri. Sawa eh? Haya, tunakuja kumwangalia Inkisi. Shikeli ya Inkisi. Inkisi ni huyu hapa. Sawa eh? Huyu hapa. Tunaandika 1, 2, 3, 4. Kwenye moto ana moja lakini imekufa ina kazi. Kwenye upepo kuna mbili imekufa ina kazi. Kwenye tatu hapo kuna maji imekufa ina kazi. Kwenye udongo kuna nne na ndio kwenye kazi, kwa sababu kuna nukta nini iliyofunguka. Kwa hiyo shikeli ya Inkisi tunapata kwamba makazi yake katika taskini hii, makazi yake ni mji wa ngapi? Mji wa nne au nyumba ya nne. Haya, tunakuja kuangalia shikeli gani? Tukamtafute Bayadha. Bayadha huyu hapa, si ndio? Bayadha huyu, 1, 2, 3, 3, 4. Sawa eh? 3, 4. Kwa hiyo Bayadha hapa anatueleza kwamba ni watatu. Sawa eh? Haya, ni watatu, lakini watatu huku tumeshamweka nani? Naswatul Kharija. Huyo tunamweka kiporwa, kwa sababu hapa kuna maelezo baada ya nyumba ngapi? Ya 10. Tutakuja kuona. Haya, tukamwangalia Humra. Huyu ngoja tumweke hapa huyu, kwamba tumemweka kiporwa hapa. Kuna Bayadha huyu, na tumepata kwamba ni wangapi? Anatakiwa kae nyumba namba 3, lakini nyumba namba 3 tayari kuna shikeli imeshatangulia. Kwa hiyo tutakuja kuona ima tutaibadilisha tukaihamishe ama itabaki hapo, tutajua hapo. Sawa eh? Wala hapajaharibika neno. Sawa. Haya, anakuja tukamtafuta Humra, tukamtafuta Humra. Humra huyu hapa. Sawa eh? Humra huyu hapo. Humra 1, 2, 3, 4. Sawa. Kwenye moto pamekufa, kwenye upepo kuna mbili, kwenye maji pamekufa, kwenye udongo pamekufa. Sawa eh? Kwa hiyo tunapata ni Humra ni ngapi? Ni mbili. Kwa hiyo Humra ataenda kukaa mji wa ngapi? Mji wa pili. Sawa eh? Twende tukamwangalie nani? Tukamwangalie shikeli ya tariqi. Sawa eh? Tukamwangalie shikeli ya tariqi. Shikeli ya tariqi ni hii hapa. Hii hapa ndiyo shikeli ya tariqi. Hapa tuna moja, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne. Sawa eh? Tuna nne. Kwa hiyo tunapata kwamba idadi yake hapa ni ngapi? Moja jumlisha, kwa maana shikeli ya tariqi imechukua zile namba zote imezimeza. Sawa eh? Kwa hiyo tunazijumlisha. Moja jumlisha mbili ni tatu. Tatu jumlisha tatu ni sita. Sita jumlisha nne ni 10. Kwa hiyo tunapata kwamba shikeli ya tariqi inatakiwa ikae wapi? Inatakiwa ikae mji wa 10 hapa. Sawa eh? Shikeli ya tariqi inatakiwa ikae mji wa 10. Tunakuja shikeli nyingine ni shikeli gani? Qabdu kharija, huyu hapa. Qabdu kharija huyu hapa. Sawa eh? Hapa tunapata moja, hapa tunapata mbili, hapa tunapata tatu, hapa tunapata nne. Kwenye moto tuna moja, kwenye mbili imekufa, kwenye tatu hapa tunajumlisha, tunaichukua inakuwa ni tatu. Hapa kwenye udongo imekufa. Kwa hiyo ukijumlisha moja jumlisha tatu tunapata ngapi? Tunapata nne. Sawa eh? Tunapata nne. Lakini nyumba ya nne tayari imeshaingia nani? Ameshaingia shikeli ya nani? Ya shikeli ya Inkisi. Kwa hiyo qabdu kharija naye tunamweka hapa. Sawa? Qabdu kharija naye tunamweka hapa na namba yake namba 4. Tutakuja kuona pajaribika neno. Sawa walimu eh? Tunakuja kuangalia. Tunakuja kuangalia. Shikeli inayofuata ni utubatu dakhila. Sawa eh? Utubatu dakhila. Hapa tuna moja, hapa tuna mbili, tatu, hapa tuna nne. Sawa eh? Kwenye moto pamekufa, Kwenye upepo tuna mbili, kwenye maji tuna tatu, kwenye udongo tuna nne. Kwa hiyo tukijumlisha mbili na tatu ni tano, na tano jumlisha nne tutapata ni tisa. Kwa hiyo Utbatu Dakhila atakaa mji wa ngapi? Mji wa tisa. Sawa eh? Haya, hapa tuna shikeli gani? Tuna shikeli ya nyingine tuna shikeli ya ukula. Shikeli ya ukula hii hapa, sawa eh? Shikeli ya ukula hii hapa. Hapa tuna moja, hapa tuna mbili, hapa tuna tatu, sawa eh? Hapa tuna nne. Kwenye moto tuna moja, kwenye upepo pamekufa, kwenye maji pamekufa, sawa eh? Kwenye udongo tuna nne. Kwa hiyo tunajumlisha moja jumlisha nne tunapata tano. Kwa hiyo ukula ataenda kukaa mji wa ngapi? Mji wa tano, sawa eh? Haya, hapa tuna shikeli gani nyingine? Tuna shikeli ya